Hivyo unaweza kujionea hapo ni katika soko la Kariakoo, mitaa ya Big Boni Sheli, ambapo kumetokea tukio la moto asubuhi ya kuamkia leo ama alfajiri ya kuamkia leo tarehe 1 ya mwezi wa 10 mwaka 2023. Na hivyo ndivyo ambavyo unaweza ukaona hali ilivyo muda huu ambapo nazungumza na wewe mfuatiliaji wa Simamia TV kutoka jijini Dar es Salaam, ambapo tayari vyombo vya usalama ambavyo vinahusika na masuala ya uokoaji ama zimamoto tayari wameshafika hapa na kuweza kuokoa, kuweza kuhakikisha na kufanikiwa kuweza kuzima moto huo usilete madhara makubwa. Lakini kiukweli madhara ambayo yametokea hapa ni makubwa kutokana na majengo yasiyopungua mawili matatu kama ambavyo unaweza kujionea hapo, licha ya kwamba bado wizara ama wenye mamlaka husika hawajatoa taarifa kamili chanzo cha moto huo ni nini kilichopelekea mpaka kuweza kuleta madhara haya. Lakini miongoni mwa vitu ambavyo vimedhurika pia ni benki ambayo iko hapa Kariakoo karibu na sheli ya Big Boni jijini Dar es Salaam, mitaa ya Msimbazi, lakini pia na baadhi ya maduka ambayo yanapatikana maeneo ya karibu na eneo hili ambalo lipo karibu na soko. Moto ambapo unavyoona jinsi ambavyo kwa mbali unaona unaishia ishia kuona kwamba namna gani ambavyo watu wanaweza wakauzuia moto. Kwa kikubwa, endelea kuwa na sisi hapo ulipo, update nyingi tutakuletea hapo kuhusiana na tukio hili ama taarifa hii ambayo imezua taharuki kwa wafanyabiashara, lakini pia na watu na Tanzania kwa ujumla. Kwa sasa ni kwamba barabara imefungwa kwa muda kwa ajili ya kuhakikisha kwamba usalama unakuwepo kwa ajili ya kuweza kufanya zoezi hili ambalo tayari limeshazuiwa ama moto tayari umeshazuiwa katika maeneo haya. Endelea kuwa nasi Simamia TV kwa update mbalimbali.
Sasa wewe sio mwandishi.